Hebu leo tujifunze kuhusu drones, ndege zisizo na rubani ndani yake. Katika utangulizi, kwenye andiko hili ambalo mdau una nafasi huru ya kuchangia mawazo yako, nitakuelezea jinsi ndege ya kijeshi isiyokuwa na rubani, yaani drone, inavyofanya kazi, hususan katika kubaini mlengwa na kumshambulia kwa makombora. Na pia tutaona baadhi ya madhara makubwa ambayo yamekuwa yakisababishwa na mashambulizi ya ndege hizo pale zinaposhambulia kile kinachoitwa magaidi. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Instagram ni follow kama Rich Voice Official. Tuanze kwa kuangazia maana ya drone. Jina drone ni lugha ya Kiingereza ikimaanisha nyuki dume, ambao jukumu lao ni kuwapanda malikia wa nyuki kwa lengo la kupandikiza mbegu zao. Kwa kutumia nguvu kubwa, nyuki dume hao hupandikiza hizo mbegu zao kwa malikia mara moja tu, ambapo muda mfupi baadaye madume hao hufa. Hiyo ikiwa na maana kwamba nyuki hao dume hupoteza maisha baada ya kupenyeza mbegu zao kwa malikia wa nyuki. Hivyo kutokana na hali hiyo ya drone nyuki, ndio maana katika siku za nyuma drone ndege zilikuwa zikipoteza uwezo wa kuendelea kutumika baada ya kushambulia adui mara moja, sawa na drone nyuki. Tuangalie aina za drone ndege. Drone ndege zipo za aina nyingi, zikiwemo kubwa za kubeba mizigo mizito ya kijeshi, za kuzima moto, za kutafiti mazingira ya hali ya hewa na kadhalika. Aidha, hapa tutaangalia droni ndogo ambazo ni za matumizi ya kijeshi, hususan katika kushambulia maadui wanaolengwa. Uzito wa hizo droni ndogo za kivita ni kilo takriban 700, sawa na uzito wa basi dogo la abiria, yani Hiace, ambapo droni ikiwa na makombora uzito huwa huongezeka huwa kilo takriban 1000. Kadhalika, gharama ya kununua droni moja ya kijeshi ni kati ya dola za Marekani milioni 4, shilingi bilioni 9.2 za Kitanzania, ambapo droni kubwa huweza kugharimu hadi dola milioni 120, sawa na shilingi bilioni 276 za Kitanzania. Drone hutumika pale ambapo mazingira hayaruhusu binadamu kutumika kumshambulia adui, ambapo mpaka wakati huu serikali ya Marekani ndiyo inaongoza katika kutumia ndege hizo kushambulia na kuua. Mathalan, idhini ya kutumia drone kushambulia popote duniani hutolewa na rais wa nchi hiyo, wakati huu ni Joe Biden, huku pia mitambo ya kuziongoza ndege hizo ikiwa ndani kabisa nchi hiyo ya Marekani. Tuangalie kituo kikuu cha drone. Mmojawapo ya mambo ambayo yatakushangaza ni kuwa kituo kikuu cha kuongoza ndege hizo za drone za Marekani kipo katika jimbo la Nevada la nchini humo. Kituo kingine maarufu kipo katika mji wa Kandahar nchini Afghanistan. Mitambo ya kuongoza ndege hizo ina uwezo wa kuona kila kona ya dunia, huku ndege hizo zikiwa zimesambazwa katika vituo mbalimbali vya kijeshi vya Marekani vilivyotapakaa katika nchi mbalimbali ikiwemo barani Afrika. Mathalan, katika chumba kimojawapo utakuta kuna vijana wataalam ambao hutumia kompyuta kufuatilia nyendo mbalimbali za walengwa wa mashambulizi kutoka kwa drone. Kimsingi, kinachofanyika ni makachero wa Marekani katika maeneo mbalimbali huhusika kufuatilia kwa makini nyendo za walengwa hadi kufahamu wapi walipo katika wakati muafaka. Kachero au makachero huhusika hutumia simu maalum kutoa taarifa katika kituo kilichopo jirani na kituo kikuu cha drone, ambapo kituo hicho hutuma haraka taarifa kamili kwa magwiji wa kompyuta za kuongoza drone kule Nevada. Magwiji hao kwa kutumia mitambo ya satellite zilizopo angani huweza kutafuta na kuona eneo tajwa husika, ikiwemo mlengwa au walengwa, jengo au gari lililombeba mlengwa au walengwa. Mara moja mitambo ya droni hujazwa taarifa hizo, yani data husika, na kuamriwa kuanza safari kuelekea kwenye eneo alipo mlengwa au walengwa. Wastani wa kasi ya droni kwenda kwenye eneo husika ni kati ya kilomita 250 na 350 kwa saa.
hivyo kuwa na uwezo wa kuwasili katika shabaha husika ndani ya muda mfupi. Kadhalika, ndege hiyo ina uwezo wa kusafiri umbali mrefu wa kilomita 2500 kumfuata adui, huku pia ikiwa na uwezo wa kumshambulia ikiwa umbali wa kilomita 8 kutoka angani hadi ardhini. Pia drone ina uwezo wa kukaa angani kwa muda mrefu hadi kwa saa takriban 12 ikirandaranda angani kumtafuta adui au kuchunguza nyendo za washukiwa wa uhalifu, hususan ugaidi. Waongozaji kule Nevada au Kandahar huweza kuiona ndege hiyo na pia kuona shabaha inayolengwa, ambapo huwa rahisi kuelekeza droni kulishukia eneo husika na kufyatua kombora dhidi ya shabaha inayolengwa. Aidha, kwa mujibu wa mtaalamu wa kuongoza droni nchini Marekani ambaye sasa ni mstaafu, alikaririwa na gazeti la Guardian la nchini Uingereza akisema kuwa lugha inayotumika kati ya wao waongozaji waliopo Nevada na warushaji wa drone, mfano waliopo Syria au Afghanistan au Iraq na kuendelea, ni lugha ya kificho. Mathalan, kachero huyo hukaririwa akisema kwamba waongozaji wa drone wakishaona shabaha inayowindwa huweza kuambia warushaji wa ndege hiyo kuwa nyasi zimechipua tayari kuvunwa, over, ikimaanisha kuwa anayewindwa ameonekana mahali alipo. Mara moja warushaji wa drone huwaambia waongozaji kuwa kama gugu limeota tuwahi kulikata, ikimaanisha kuwa ni wakati muafaka kutuma drone kushambulia. Mara moja warushaji wanaporusha ndege hiyo kwenda angani, waongozaji hudaka masafa yake kwa njia ya satellite na kuanza kuidhibiti droni husika hadi kwenye eneo la shabaha husika. Droni hubaki kurandaranda katika eneo hilo hadi pale shabaha husika inapoonekana wazi, ambapo ndege hiyo huishukia na kufyatua kombora. Watoto ni kinga dhidi ya shambulio la drone. Mara kadhaa baadhi ya washukiwa wa ugaidi wamewahi kuwatumia watoto wao kama kinga, wakitambua kuwa kanuni za kimataifa zinakataza kuua watoto vitani. Hivyo mshukiwa wa ugaidi anapoonekana akiandamana na mtoto, shambulio la drone huahirishwa. Hiyo ni kwa sababu ya kuepusha lawama kwa serikali yenye kutumia ndege hizo dhidi ya watuhumiwa wa ugaidi au washukiwa wowote ambao hutakiwa kushambuliwa. Sasa tuangalie nchi zenye drone. Mpaka sasa ni nchi chache tu zenye kutumia kwa wingi ndege hizo zisizokuwa na rubani ikiwemo Marekani, Israel, Iran, Italia, India, Pakistan, Urusi, Uturuki, Poland na Iran. Baadhi ya nchi hizo huunda zenyewe ndege hizo na nchi zingine hununua, ambapo mwaka 2019 matumizi ya ndege hizo yaliongezeka mno. Nchi ambazo mashambulizi ya ndege hizo ni mengi ni pamoja na Afghanistan, Pakistan, Syria, Iraq, Somalia na Yemen, ambapo pia idadi ya mashambulizi inazidi kuongezeka kila siku. Tuangazie madhara ya drone. Kuanzia mwaka 2015 hadi 2019, idadi ya mashambulizi kutoka kwenye droni za Marekani nchini Pakistan dhidi ya kile kinachodaiwa kuwa ni kuangamiza magaidi yaliua watu 3949. Kwa mujibu wa taasisi za Marekani zinazopinga nchi hiyo kutumia ndege hizo kuua watu, jumla ya raia waliopoteza maisha nchini Pakistan ni 962. Raia hao walipoteza maisha wakati ndege hizo zikishambulia wale waliodaiwa kuwa ni magaidi au raia hao kudhaniwa kuwa magaidi dhidi ya maslahi ya Marekani. Nchini Yemen, ambapo kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe, huku serikali ya Marekani ikiunga mkono upande mmoja, jumla ya mashambulizi kutoka ndege hizo yalikuwa 206, ambapo jumla ya watu waliouawa ni 1174 wakiwemo raia 158. Aidha, nchini Somalia, ambapo Marekani inawakabili wanamgambo Al-Shabaab dhidi ya serikali ya nchini humo, jumla ya mashambulizi yalikuwa 23, ambapo jumla ya vifo ilikuwa 116 wakiwemo raia 12. Mashambulizi ya drone dhidi ya magaidi. Katika kuhitimisha, ngoja tuangalie baadhi ya wahanga wakuu wa mashambulizi hayo ya drone walivyopoteza maisha kutokana na kuvamiwa na ndege hizo za drone. Anwar al-Awlaki.
Huyu alikuwa mwalimu wa mafundisho ya kiimani katika eneo la Mashariki ya Kati na barani Asia. Serikali ya Marekani ilimtuhumu kwa kuajiri wanamgambo wapya wa kikundi cha Al-Qaeda nchini Yemen, ambapo drone zilianza kumsaka. Baada ya kumtafuta kwa muda mrefu, huku mara kadhaa shambulizi dhidi yake ikiahirishwa kwa vile alikuwa anamtumia mtoto wake mwenye umri wa miaka 16 raia wa Marekani kama kinga, siku moja alionekana akipata chakula katika mgahawa mmoja nchini Yemen. Drone ilitumwa na kuwasili katika eneo hilo na pia kuonekana angani. Mwalimu huyo na wenzake walikimbilia kwenye gari lao na kuanza kutoroka wakiwa ndani ya gari hilo katika barabara kuu. Hilo likawa ni kosa la kiufundi, kwani drone iliwaona na kulifuata gari hilo na kulishambulia kwa kombora kutoka umbali wa kilomita 7 angani. Watu wote ndani ya gari hilo walipoteza maisha, akiwemo mwalimu Anwar na mwandishi wa habari aliyedaiwa kuwa mwajiriwa wa kikundi cha Al-Qaeda. Namba 2, Muhammad Emwazi aka Muhammad Jasim Abdul Karim Olayan Al-Dhafir aka Jihadi John. Huyu ni yule ambaye kupitia video kadhaa miaka ya 2014 na 2015 alikuwa akionekana akiwakata vichwa raia wa Marekani waishio Mashariki ya Kati kabla ya kifo chake. Miongoni mwa matukio yaliyohusika ni mauaji nchini Syria ya raia 6 wa mataifa ya Magharibi na wawili wa nchini Japan, wakiwemo waandishi wa habari na watu wa misaada kwa wahanga wa vita. Pia akiwemo Mwarabu mwenye uraia wa nchini Uingereza, John alitokea kuwa muuaji maarufu Mashariki ya Kati, ambapo alikuwa na mtindo wa kuwakata vichwa watu hao, huku matukio hayo yakionyeshwa kwenye video. Aidha, kutokana na vitendo hivyo vya kikatili vilisababisha Jihadi John kusakwa kwa upana zaidi, huku droni 3 zikitumika katika operesheni ya kumtafuta. Siku yake iliwadia wakati akiwa anatoka kwenye jengo moja nchini Syria ili aingie kwenye gari lake, ambapo hizo droni 3 zilimuona na kumshukia kwa makombora matatu kwa pamoja na kumsambaratisha sawia. Namba 3, Abu Hussein al-Britain. Huyu alikuwa ni mzaliwa wa nchini Uingereza mwenye asili ya nchini Pakistan, akiwa ni mwanapropaganda na mtaalamu wa kompyuta za kikundi cha Al-Qaeda. Siku ya kwanza kushambuliwa nchini Iraq, drone ilimkosa, lakini kombora kutoka ndege hiyo iliua raia watatu na kujeruhi watano, huku yeye akisalimika na kutoroka katika eneo hilo. Siku 10 baadaye ilitumika mbinu tofauti ili kumpata, ambayo ni kuunganisha mawasiliano ya simu yake na masafa ya satellite yanayoongoza drone. Alipopigiwa simu tu, drone ilinasa mawimbi ya sauti kutoka kwenye simu yake na kuyafuata hadi ilipomuona kwenye kituo cha petroli akijaza mafuta kwenye gari lake. Kombora kutoka kwenye droni hiyo ilisababisha kifo chake pamoja na watu kadhaa wakiwemo watatu waliodaiwa kuwa walinzi wake. Namba 4, Kamali Dewish. Huyu alikuwa raia wa Marekani mwenye asili nchini Yemen ambaye alituhumiwa kuhusika katika kutoa mafunzo kwa magaidi nyumbani kwake nchini Marekani kabla ya kutorokea Yemen. Akijibu shutuma za Marekani kuwa droni ya nchi hiyo imeua raia wao nchini Yemen, serikali ya Marekani ilidai kuwa Dewish alikuwa tishio kwa maslahi ya taifa hilo katika eneo la Mashariki ya Kati. Siku ya tukio la kuuawa, mwanaharakati huyo alikuwa anasafiri na wenzake wanne kwenye gari lao kuitikia wito wa kwenda kukutana na wanaharakati wenzake katika eneo mojawapo la jangwa la nchini Yemen. Baada ya kufika katika eneo husika, dereva wa gari lao alipiga simu kwa wenzao kuwa tayari wamefika katika sehemu ya kukutania, bila kutambua kuwa huo ulikuwa ni mtego. Badala yake drone ilinasa masafa ya simu hiyo na kuyafuata hadi kutokea walipokuwa watu hao. Drone hiyo ilifyatua kombora ambalo lilisambaratisha gari hilo na kuua watu wote watano, akiwemo Dewish na dereva wao. Hakika matukio ya aina hiyo ni mengi mno, ambapo kwa mujibu wa utafiti wa televisheni ya Fox News nchini Marekani, asilimia 63 ya wananchi wa nchi hiyo wanapinga matumizi ya drone, asilimia 32 wanakubali na asilimia 5 hawana majibu. Mwisho, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Monagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Ni follow Instagram, kama Rich Voice Official. Asante.